Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu zangu wapendwa, zimepita siku 40 tangu tuliposherehekea kwa furaha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana. Leo imefika siku ile takatifu ambapo Yesu alitolewa hekaluni na Maria na Yosefu. Kwa namna hiyo akatimiza sheria kama watu wengine. Lakini kwa kweli alikuja kukutana na watu wake aliokuwa wanamwamini, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wale wazee watakatifu walikuja hekaluni wakamtambua Bwana hali wakiangazwa na Roho huyo huyo, wakamuungama kwa shangwe. Hivyo nasi sisi tuliokusanyika pamoja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuandamane tukielekea nyumbani kwa Mungu tukimlaki Kristo. Tutamkuta na kumtambua katika kuumega mkate hadi hapo atakapokuja ikionekana wazi katika utukufu. Anyanyua mishumaa yenu. Tuombe. Ee Mungu uliye chemchemi na asili ya nuru zote, leo umemwonyesha Simeoni mwenye haki, yule aliye nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa. Tunakusihi kwa unyenyekevu, upende kuibariki mishumaa hii. Usikilize sala za watu wako waliokusanyika hapa kwa ajili ya sifa ya jina lako, wakichukua mishumaa hiyo, wafuate njia ya fadhila, na kwa namna hiyo wastahili kuifikia ile nuru isiyofifia. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wimbo wakati tunawasha mishumaa.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo tuangaze. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo tuangaze.
Mazi sasa. Natosha. Natosha.
Sasa tutaanza maandamano kwa mwaliko ufuatao. Tuandamane kwa amani kumlaki Bwana. Tuitikie kwa jina la Kristo, amina.
Kwa jina la Kristo, amina. Hatujipange mistari huku na huku pande mbili, alafu twende. Chetezo watangulie.
Ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, Nimekuja, tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, Bwana, nimekuja, tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Bwana kwa Zaburi akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, Bwana, nimekuja, tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, Bwana, nimekuja, tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Tunakuomba kwa unyenyekevu, wewe uliye mtukufu, ili kama vile mwanao wa pekee alivyotolewa leo hekaluni, ikiwa mwanadamu kama sisi, ndivyo hivyo utufanye sisi tuweke mbele yako tukiwa na mioyo safi. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Malaki. Bwana Mungu asema hivi: Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Neno la Bwana.
Somo la waraka kwa Waebrania. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo ameshiriki hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu
Ameshiriki yayo hayo, ili kwa njia ya za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru.
waache wale ambao kwamba maisha yao yote
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, wazee wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda wa njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli, wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana.
Wapendwa watawa wote na wengine tulioalikwa kwa nafasi fulani fulani katika tukio hili, tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana kwa sherehe hii nzuri na kubwa ya watawa. Kwa kweli ni sikukuu yake Yesu na mama yake Maria ambao wanaingia hekaluni, na sisi wengine kanisa likaona tupenyeze hapo hapo tuingie, kwa sababu na sisi tunaingia hekaluni kwa namna fulani fulani ambazo zinaweza kufanana na za Yesu na za Maria katika utume na utendaji wa kazi wetu. Sikukuu hii ambayo sio kosa kuita sherehe kwetu inafanyika baada ya kuwa zimepita siku 40 tangu tulipomuona Yesu akija katika hali yetu ya kimwili hapa duniani. Yaani kutoka Krismasi mpaka kesho itakuwa ni siku 40. Kwa sababu za kichungaji, sisi tumeona ni vizuri tusherekee leo katika tukio hilo la kesho, lakini kwa hakika siku yenyewe rasmi ni kesho. Katika sherehe hii tumeangaziwa na neno la Mungu ambalo limetoka katika kitabu cha Malaki, waraka kwa Waebrania na Injili ya Mtakatifu Luka. Hakika masomo yote haya matatu yanajaribu kuelezea nini sababu na hasa msingi wa siku hii ya leo. Nabii Malaki anatumwa na Mungu kuwaambia wana wa Israeli juu ya sehemu ya ujumbe ambao tumeusikia kwa takribani miaka kwa karne ya 5 hivi, na Malaki tayari anaandika ujumbe huu wakiwa Waisraeli wana miaka 100 kutoka utumwani. Wapo katika nchi yao, na walipokuwa katika utumwa, wakati wanakaribia kuondoka, kufuatilia vizuri unabii wake Isaya na hasa kitabu cha 3 Deutero Isaya, anaeleza bayana kuwa taabu na mahangaiko ambayo wameyapata wana wa Israeli wakiwa utumwani, walikiri wazi hawataki tena kumchezea Mungu. Na kwa sababu hiyo, kati ya ahadi walizoziweka kwa vinywa vyao wenyewe, la kwanza wangetamani kumjengea Mungu hekalu na ambapo wataweka sanduku la agano na watulie pale wamwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa milele. Wamechoshwa kutangatanga na kuvurugwa na watu na kukimbia huku na kule, na kwa sababu hiyo hili lilikuwa ni moja kati ya maagano yao makubwa na ya pekee. Lakini la pili, kama vile makuhani nao walitambua nafasi yao ya kutokutimiza wajibu wao mkamilifu wa kuonya, kufundisha na kuwaelekeza wana wa Israeli vizuri, hata wakajikuta kuwa wameenda utumwani. Hao pia walikiri wazi kuwa walimkosea Mwenyezi Mungu na waliahidi wakiwa utumwani kuwa tutakaporudi katika nchi yetu, nchi ya ahadi, sisi tutatimiza wajibu wetu kikamilifu. Na wakawa wanaomba kweli siku hiyo itokee. Na wenyewe kwa ujumla wakatafakari kwa kina jinsi ambavyo wamemkosea Mwenyezi Mungu na wakaamua kurudisha maadili yale waliokuwa yamekosewa na kadhalika. Haya yote waliyafanya walipoingia katika nchi sasa ya kwao, waliporudishwa kutoka utumwani.
Walikaa katika ahadi hiyo takriban miaka 100, na baada ya miaka 100 walianza kusema maisha si ndio haya. Makuhani wakaanza kutokutimiza wajibu wao, wakawa wanakula rushwa, wakawa hawashauri watu, wakawa wanaingia katika mambo yasiyofaa. Lakini pia wana wa Israeli nao kwa kukengeuka kwao, makuhani nao kwa kukengeuka, kwa kuangalia makuhani wao walivyokengeuka, wana wa Israeli nao maadili yakashuka, wakawa watepetevu sana katika nyakati hizo. Na baadaye wakaona kuwa Mungu aliona kuwa inafaa sasa kumtuma nabii Malaki, ambaye ukiona wazi kuwa ni nabii ambaye anakuja katika nyakati za mwisho mwisho sana, karibu na kuja kwake Kristo, ambaye anatoa maagizo ya msingi kwa maisha ya wana wa Israeli. Na kati ya hayo ni sehemu hii ambayo tumesikia leo katika somo letu la kwanza, ambapo Bwana anasema hivi: angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Anaongelea juu ya habari ya kuwa atakuja Masia, lakini kabla ya kuja kwake Masia tayari kuna mjumbe atakayetangulizwa kuandaa njia atakayokuja Masia. Unabii huu wa Malaki unakamilika alipokuja Yohani Mbatizaji kuiandaa njia kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa huyu Yohani Mbatizaji ameandaa, na wakati ulipotimia Bwana wetu Yesu Kristo amekuja. Na kama somo linavyosema, atakuja kuingia hekaluni akawa sehemu ya hekalu. Kwa hiyo hiki tunachokisherehekea leo tayari kilishaanza kuwa sehemu ya utabiri wake Malaki, hiyo miaka karibu 400 na kitu kabla Yesu hajazaliwa. Na ni ukweli kuwa sasa Yesu anakuja, anaingia kanisani, na anapokuja kanisani lengo lake moja kubwa kulitakasa hekalu, kuwafanya watu wawe na amani, wawe na upendo, waache mitazamo au mielekeo ile ya uongo waliokuwa wameipokea huko nyuma. Huyu ndiye Malaki. Kitabu cha Waebrania kinaelezea juu ya habari ya ukuu wake Bwana wetu Yesu Kristo na sadaka mbalimbali alizozitoa, ambayo ilikuwa ni lazima Bwana wetu Yesu Kristo aingie katika hekalu kwa kutoa sadaka za mtindo huu, na amefanya hilo kwa wema na upendo wake mkubwa sana. Kiini kabisa cha siku yetu hii ya leo tunachokifanya kinapatikana katika Injili ya leo, ambapo Yesu, Maria na Yosefu wanapelekwa hekaluni. Na hakika somo linaonyesha wazi kuwa hao wazazi wawili ndio wanaompeleka mtoto wao hekaluni. Lakini ukirejea katika desturi au mila na desturi za Wayahudi, utakutana na ukweli kuwa sio tu Yesu alipelekwa pale, lakini ilimlazimu pia Maria atakaswe baada ya siku 40. Wayahudi walifanya hivi wakati ambapo mama amejifungua, basi aliwekwa ndani, akapewa anachohitaji huko ndani, na siku ya 40 ndipo ambapo aliruhusiwa na kutoka nje akaonekana na wengine, na ndiyo siku ambayo waliita ya kumtoa mtoto. Mila na desturi hii hata katika nyakati zetu wale wakubwa wakubwa kidogo wameikuta, hasa watu wanaokaa pwani pwani huko, unakuta kuwa mama akijifungua anakaa ndani mpaka siku 40, na siku ya 40 inaambiwa kuwa ndio siku ya kumtoa mtoto. Wakati mwingine tunafikiri kuwa ni taratibu ambazo sisi tumezianzisha au baba zetu au babu zetu, lakini hizi zote tunaziiga kutoka kwa Wayahudi miaka mingi sana huko nyuma. Yesu anatolewa hekaluni. Yesu anapelekwa hekaluni kutokana na mila na desturi za Kiyahudi, lakini kuna jambo la ziada ambalo linafanyika katika hekalu. Anatokea huyu Simeoni.
Sio kuhani, lakini anatajwa tu katika neno hili, katika Injili hii kuwa ni mtu mwema na wa haki. Anapewa zawadi kubwa ya kukutana na mkombozi wetu Yesu Kristo katika hekalu, na anapewa tunu kubwa ya kumpokea. Anambeba, anasema maneno mazito kabisa ya kiimani juu yake. Simeoni hamwiti mtoto huyu kama mtoto au hamwiti kwa jina lake, lakini anamuita wokovu wetu na nuru yetu. Na huyu mtoto anapoingia hekaluni, kama nilivyosema, pamoja na kutimiza mila na desturi za Kiyahudi za wazazi wake, lakini pia ni yeye pia anayeingia hekaluni na kulitakasa hekalu. Sababu hiyo, sherehe hii ambayo sisi kweli tunashiriki siku hii ya leo imefumbatwa katika mambo hayo mawili. Kwanza, kwa watawa wote kushikilia na kuendelea kuona, kuiga hiyo taratibu njema ambayo ilikuwa ikifanyika ya Wayahudi ya usafi wa moyo, kama Bikira Maria alivyokwenda hekaluni baada ya siku hizo 40 pamoja na mwanaye. Sisi pia kwa maisha yetu na taratibu zetu tunapaswa kuwa wasafi wa mioyo yetu tunapomtumikia Mungu katika haki na kweli. Lakini Yesu anaingia pia hekaluni, anawaita na kutualika sisi sote tuingie katika hekalu. Tunapoingia katika hekalu, tuingie katika hekalu kwanza la ndani ya moyo wangu na kuona kuwa mimi nafanya nini, mimi nikoje, na kujifanyia tathmini ya kina mimi mwenyewe kabla sijatoka nje. Uwepo wetu katika kanisa uwe ni baraka, uwe ni neema, uwe ni amani kwa kila mmoja wetu. Na sasa tunapofanya sherehe hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupitisha mwaka mzima katika mwaka ambao tumepitia mambo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili pia, lakini bado ametusimamisha na kuwepo hapa. Tunaahidi wazi kuwa katika siku hii ya leo kuendelea kumtumikia na kumpokea huyu Bwana katika maisha yetu, katika usafi kamili wa mioyo yetu. Na tunazidi kusali na kuombea miito mitakatifu katika kanisa ya upadri na utawa, ili yeye mwenyewe Kristo anayeita watu aendelee kuwaita vijana wengi wema na watakatifu ambao watakubali kuzitoa nafsi zao, miili yao, ili iwe sadaka safi, takatifu na ya kumpendeza Bwana. Kwa siku hii ya leo ni kupeana pongezi kwa kila mmoja wetu kwa kuwa bado tumeendelea kuwepo katika utume huu. Lakini tunapopeana pongezi, tuzidi kusali na kuombeana kila mmoja wetu tuwe wavumilivu na wakarimu katika hayo ambayo tunayafanya ndani ya kanisa, hata kama tutakutana na hali ngumu. Kristo mwenyewe aliyekuwa msalabani tunayemfuata alipitia magumu mbalimbali, lakini kwa uvumilivu alifanikiwa kuiokoa roho yangu na roho yako pia. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu basi aendelee kutuimarisha katika miito hii, katika utawa huu, ili tuweze kuwa na amani na furaha ya kudumu. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaalike sasa sote tusimame na katika kuienzi siku yetu hii muhimu, tukikumbuka maagano na nadhiri zetu, tuanze hii kwa kukiri kwa nasadiki. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa,
Mkombozi alijionyesha kwa watu hekaluni. Tumwombe e Bwana Yesu Kristo mwanga wa kumwangazia mataifa yote.
Ulisaidie kanisa lako kuwaelimisha na kuwatayarisha wachungaji, makatekista, masista na waamini kuwa wamisionari hodari wa kutangaza habari njema ya wokovu. Uwaongoze mataifa kufikia mwanga na amani yako ili kuleta amani katika dunia yetu. Uwaongoze watawala wa nchi kutunga sheria za kulinda ustawi na amani katika nchi zao. Uwapelekee wazee wasaidizi ili wawatunze katika shida za afya na matatizo ya kijamii. Utukusanye sisi sote katika hekalu tukufu la milele.
Kwa maisha yetu, kwa maneno na matendo, tufanye na sisi sote tushughulikie wokovu wetu, lakini pia na wokovu wa wenzetu. E Bwana. Kwa yote tunayoifanya ndani ya kanisa, utufanye sisi wenyewe kuwa nuru na wengine waishio gizani wafuate nuru hii, ili sote tukupendeze, e Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yetu, tujalie neema na baraka, tuweze kuwa karibu na wewe kwa njia ya sakramenti za kanisa na majitoleo yetu ya roho na mwili, e Bwana. E Mungu, mwana wako alipozaliwa na Bikira Maria, mwanga wake uliangaza dunia yetu na kulifukuza giza la udanganyifu. Tujalie sisi watumishi wako tufuate mwanga huo unaotuongoza katika njia ya kukufikia kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kuomba upendezwe na sadaka ya kanisa lako linalofurahi. Wewe uliyependa mwanao wa pekee ajitolee mwenyewe kama mwana-kondoo asiye na doa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, unaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa kuwa mwanao wa milele ametolewa leo hekaluni na ametutambulishwa na Roho Mtakatifu kuwa mtukufu wa Israeli na mwanga wa mataifa. Kwa hiyo sisi pia tunaomwendea kwa furaha Mwokozi huyu aliyemtuma kwetu, tunakusifu pamoja na malaika na watakatifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi, mbingu na nchi, kweli
Ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetukamilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa kitu kimoja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbroad Kibozi na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kamilisha ndani yetu neema yako kwa sakramenti takatifu tuliyoipokea. Wewe ulimtimizia Simeoni tumaini lake, na hivi ya kuona mauti kabla ya kumpokea Kristo. Vile vile utujalie na sisi tunaoandamana kumlaki Bwana tupate uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.